Taifa likipambana na changamoto ya ukosefu wa ajira mijini, mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Kericho unaleta matumaini mapya kwa vijana huku ukitoa nafasi nyingi za ajira na kukuza biashara ndogo ndogo kwa kiwango kikubwa.
Mradi huu wa ujenzi wa nyumba za ada nafuu hautoi tu ajira kwa vijana, bali pia unachangia katika kuboresha biashara ndogo ndogo, jambo ambalo linaimarisha hali ya kiuchumi katika kaunti ya Kericho.
Tumetembea sana kutafuta kazi, hakuna. Imetusaidia kusomesha watoto. Watoto walikuwa wamekaa kwa mlango, hakuna kazi kupata pesa ya kulipa watoto shule. Imetusaidia pia kufungua biashara nyingine kidogo. Niko hapa saizi, nikienda jioni niko na biashara yangu huko nyumbani.
Sisi tumehangaika tukitafuta biashara hii kazi, lakini at long last tumefaulu, tumeajiriwa, tumesomesha watoto. Imetuwezesha tukakuwa na machama ambazo tuko nazo.
Katika mji wa Kericho pekee, zaidi ya vijana 500 wamepata nafasi za ajira kupitia mradi huu, huku wakipata mafunzo ya kiufundi ambayo yatawasaidia kuboresha maisha yao ya baadaye. Hali hii imeimarisha shughuli za kibiashara na kuwafaidi wakaazi wa eneo hili.
Ninasihi tu serikali izidi kupanua makazi pia kusudi kazi pia wengine pia waje wakafanikiwa nayo. Mimi nimeweza kufuga kuku pale nyumbani. Hata kwa sasa hivi pia ninalipa karo pale shuleni, sina wasiwasi.
Mambo uwizi imepungua, vijana wote wako hapa, wamama pia wamefaidika, wale wa vibanda kidogo kidogo pia wanaleta chakula pia wamefaidika.
Kamishna wa kaunti ya Kericho, Gilbert Kitiyo, amesema kuwa lengo kuu la mradi huu ni kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, huku akiwataka Wakenya kujiandikisha kwenye mradi huu ili kunufaika na nyumba hizi za bei nafuu.
Aim ingine ya hizi nyumba ni kutoa kazi ya ajira kwa vijana. Na kufikia sasa wale vijana wanaajiriwa Talai Affordable Housing kwa siku moja ni vijana 500. Na nyumba zile zinajengwa hapa Talai ni nyumba 1000. Na tunapoongea hivi hiyo project imefika karibu 35%. Mtu unaweza kuregister kwa hiyo www.bomayangu.go.ke. Unapochangia pesa zaidi, pia unachangia hizo project kupanuliwa na hata ajira za kazi ziongezeke.
Mradi wa vyumba vya bei nafuu hapa mjini Kericho unachukuliwa kama suluhisho kwa changamoto ya ajira, huku ukiinua vipato vya vijana na uchumi wa jamii. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.